Peeni Matiang'i wakati wake ajaribu, kama ataanguka aende nyumbani. Usikuje hapa kutusi Matiang'i eti hawezi. Na mimi nataka niwaambie, ukikuja Matiang'i hapa jua ako na ndugu zake, hata kama hatumsupport. So don't come here kutusi jamii zingine asifu hazina wa ndugu zao. Bwana jameni. Nyinyi mmesimama mara tano mkaanguka. Si ni ukweli?
Order.
Tulia.
Order, order.
Yes.
Order, order, order. Order, order. Order, order. Order. Order, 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 order.
We, order, order. We. We, huyo nani anaongea nyuma ya media hivi we?
Order, order. Member, member, unaenda vizuri.
Yes. Yes.
Order, order. Unajua mtu akisema Matiang'i ataanguka, hiyo si matusi.
Sijatusi mtu pia mimi sijui.
Hiyo ni opinion ya mtu.
Yes.
Wewe unaigeuza kuwa kama matusi. Alafu unalaumu watu wengine.
Hapana, sijasema Matiang'i.
Hapana.
Sijalaumu mtu, nimesema hivi. Yes.
Na watu wenye wanaongea kwa hii bunge watu ni kabila zote zinaongea.
Yes.
Huyu madamu ni Mmeru na ameongea hapa.
Yes. Yes.
So hiyo term unaitumia hiyo, avoid that language. Hatutaki kwenda huko.
So I'm very sorry.
Na wewe be careful.
Nimesema hivi. Kenya hii, Bwana Spika, Kenya hii mimi kwanza niko UDA na huo ndio msimamo wangu, lakini nimesema kila Mkenya ako na uhuru wa kusimama president. Wengine wamesimama mara mingi na wameanguka. Wacha Matiang'i yeye pia asimame, hata kama ni mara tano afanye nini? Aanguke. Kama atapata afanye nini? Apate. So peani Matiang'i nafasi akuwe kiongozi kama Mungu atampea. Tusikuje hapa kuzuia watu na tupate Mungu ndiye anamleta. So mimi namalizia hivi, Bwana Matiang'i, kuja uwanja ni mkubwa, jaribu hii kiti, kama utachukua uchukue, kama itakushinda uende nyumbani. Mimi kama Mkisii sitakubali hapa mtu achukue Matiang'i kidole, sitakubali mtu atusi Matiang'i hapa. Matiang'i wacha asimame hata kama ni mara tano mpaka ile siku atapata. Thank you very much. Kwa majina ni Oda, kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Niongee na mada mbili kwa haraka haraka sababu ya time. Mada ya kwanza ni mambo ya security ya nchi ya Kenya. Bwana Spika, ni kitu ya aibu sana leo mimi kama Mkisii nimeona pale Kasipul constituency watu wanasherehekea kifo ya MP wao, na saa zingine tena si kitu ya aibu. Biblia inatuambia ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mimi nataka niambie hao MP wetu, wale MP ambao wana incite mambo ya security Kenya hii, jua Biblia imesema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Kuna wale MP wa North Eastern wamesumbua wananchi na mambo na bandits, wanafandi vijana, vijana wanaua watoto, hakuna shule inaendeka huko, hii hatuoni, na unasema unataka security. Bwana Spika, hii Kenya kuna watu wako na taabu mambo na insecurity. Mambo ya North Eastern bandits wamesumbua watu sana, na cha ajabu wabunge wetu ndio wanafandi vijana au mabandits. Hata tuliona kwa magazeti, tuliona kwa news. Sasa mimi naambia wabunge, ikikufikia ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Nyinyi pia chenu ki motoni, because tuliambiwa hapa kuna watu wanafandi watu wanatuma machopa inaenda kufandi vijana, inahangaisha watu wa North Eastern. Hatuoni hiyo. Kifo yenu ikifika na nyinyi kufeni hivyo hivyo. Muziki cha kulilia Wakenya eti mmekufa. Ukikufa ukipigwa kwa barabara, kufa hivyo hivyo. Sababu hatuwezi ona wananchi wanakufa, wewe uko parliament. Sasa zile wewe umefikia unaweza kusema eti serikali inachunguza, inachunguza nini? Bwana Spika, mwananchi ndiye alinde kwanza, ndio huyo MP. MP ako na bodyguard, mimi sina bodyguard. Unataka mwananchi akufanyie nini? So wabunge wetu, kama hamwezi heshimu wananchi, kufeni na nyinyi kifo yenu. Msituhusishe katika kifo yenu, sababu ukikufa mimi sitakuja hapo, matajiri ndio wanakuzika. Sisi tukikufa tunasikana maskini. Sasa mtauliza nini jameni? Nyinyi kufeni tu.
Ama namna gani wananchi? Because hatuwezi ruhusu watu kutumia Wakenya venye wanataka. Mbunge ako bungeni anafani watu pale bandits, anaua Wakenya, watoto wa watu hawaendi shule. Halafu wewe ukipiga unasema eti serikali chunguza. Inachunguza nini? Tunaambiwa saa hii huko Kasipul kuna watu walikuwa mpaka hawana mkono juu ya huyu mbunge. Unakuja kusema hapa hatuna evidence, lakini tunasikia.
Hakuna hiyo evidence.
So sisi tunasema kama wananchi, kila mtu akufe kifo yake.
Wewe sio sisi.
Mimi nitakufa kifo yangu, Mungu amejua. Wewe ukikufa kifo yako, Mungu anajua. Sisi hatuna majibu, na nimemaliza hiyo. Nikuje mambo ya Matiang'i. Mimi nataka niambie wananchi.